Bwana Yesu asifiwe kanisa. Naitwa Elizabeth Davis. Mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Nataka kuenda direct kwa ushuhuda. Niko Georgia, USA, ni mzaliwa wa Kenya, sio mara ya kwanza naongea nanyi. Nashukuru Mungu kwa sababu ya maombi ambayo mchungaji mtumishi wa Mungu Bishop Elibariki Sumbe amefanya August tarehe 28, 2022. Yaani nimeumizwa mimi maishani kwangu. Nilijenga nyumba za wapangaji, nilikuwa nahifadhi mtumishi wa Mungu hapo, akashikwa na kisanga fulani hivi, ile nyumba ikakuwa ni kama inataka kuchomwa, nikanyang'anywa nyumba nimejenga na milioni nyingi, ikabidi niuze bei ya chini sana ili nipate kitu. Nikifanya biashara na ndugu zangu, pesa yangu inapotea, yani sipati faida yoyote. Wakati mimi ni mtu nasaidia watu, nimesaidia watu, nasaidia watu, baadaye sipati shukrani yoyote, yani narudi, wanarudi wananiumiza moyo sana. Natoa mafungu yangu ya 10 kwa imani, ninafanya mema nalipwa mabaya, nafanya mema nalipwa mabaya. Mimi ni yatima, wazazi walikufa nikiwa mtoto mdogo, baba na mama. Nimefanyia watu kazi za ndani maisha ya nyuma, nilikuwa silipwi. Yani mimi vitu vingi nilikuwa nafanya havikai. Nimeteseka sana kwa mikono ya ndugu zangu, lakini Mungu ni wa neema. Alinisaidia nikapata kazi Afghanistan, nikapata mume, nikaja, nimeolewa, siku hizi niko huku Marekani, ni neema ya Mungu. Lakini nikiwa mtoto mdogo nilibakwa, yani moyo wangu ulikuwa na maumivu mengi. Ndoa yangu ya kwanza ya Afrika, mdogo wangu alitembea na mume wangu, nikaacha hiyo, ikabidi singeendelea tena, nikatoka. Ndo nikapata hizi kazi za nje za Afghanistan. Huko ndo nikakutana na mume wangu na mwenye niko naye sahii ni mume wa baraka, nina mtoto mmoja. Yani nimeshapitia machungu mengi. Nina miaka 33, moyo wangu ninaumizwa majeraha ya uyatima, kunyanyaswa. Nikakaa na dada yangu, shemeji yangu akataka kunibaka, ikabidi yani nimeshaumia maishani kwangu, nimebakwa. Yani maisha yangu nimeumia. Najisemeaga nimewasamea, nimewasamehea, lakini kumbe ule uchungu ulikuwa unakaa ndani. Leo baada ya kuomba haya maombi na nyinyi, nilikuwa siko kazi, nimefunga leo. Nimekaa hapa kitandani nikaomba. Ningekuwa nimesimama ningedondoka. Yaani nimehisi nguvu imekuja ikatoa. Nikawataja wote walioniumiza nikawaachilia. Moyo wangu umebaki mwepesi na wepesi sijawahi kuhisi. Mimi ni mtu ambaye nyumbani kwetu Ujaluoni ndio nimepita shida, lakini pia mimi ndio Mungu amebariki kwa nyumba ya baba yangu. Mimi ndo nasaidia saidia kwetu na watoto wa ndugu yangu marehemu. Wameninenea mabaya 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 mabaya. Yaani mimi ni mtu akili yangu ilikuwa haiwezi kutulia. Ninawaza ili nawazua, nawaza usiku mchana, na moyo wangu na uchungu, huku ninajisemesha nimewasamea, nimewatoa. Lakini leo baada ya haya maombi ndio nimejua kuachilia na kuwekwa huru ni nini. Yaani ule wepesi nasikia ndani ya moyo wangu. Akili yangu imetulia, imetulia. Nimekuwa ni mtu nina huzuni, nina maisha mazuri siku hizi, Mungu amenibariki. Lakini nitajikuta tu ninalia, sijui nalia nini, uchungu unanijaa nalia. Yaani kuanzia nimeomba na mtumishi na nilikuwa kitandani tu nimefunga. Mungu amenifungua, moyo wangu umekuwa mwepesi. Ndio nimejua kuachilia na kusamehe, yani kusema nini. Akili yangu imenyamaza kwa mara ya kwanza na kushukuru Mungu. Akili yangu imetulia, imetulia, imenyamaza. Moyo wangu ni kama nimefagia uchafu mkubwa umetoka. Nasikia wepesi. Nimesamea kila mtu aliyenifanyia mabaya. Nimewaachilia katika jina la Yesu. Sumbe, mtumishi wa Mungu akubariki. Na nikija Afrika lazima nitakuja. Uniwekelee mikono yako kwenye kichwa changu. Yaani nikija tu Mungu lazima nitakuja. Mungu anifungue, kuna kitu nimeambia Mungu. Kwa hivyo sikuweza kusoma vizuri. Mume wangu huyu ndiye alinirudisha shule nikapata cheti cha high school, lakini kuna ile uoga niko nayo nikienda shuleni ati sikusoma, sikupata masomo ya msingi. Ninajidharau wingi ati hata nikienda shule, hata nikienda college sitaweza. Lakini Mungu amenisaidia nikapata cheti cha high school cha Amerika, hata kama sikukuwa na cha Afrika, hata kama sikukuwa nacho, Mungu amenibariki nikapatia hapa.
Nataka kwenda college kufanya unesi. Nimefanya cha kwanza, ninafanya kama assistant nurse kwa nursing home. Nataka kuendeleza masomo na nina moyo, lakini naenda shuleni nini college, wananisajili nachukuliwa. Nikianza kwenda siku ya madarasa ninaingiwa uoga mpaka ninajitoa tena, nasema nitafanya next time. Nikasema nitakuja nyumbani Kenya, nije Arusha nikuone mtumishi, uniwekee mikono kwa kichwa, labda huo uoga utanitoka, ndio nije nijisajilishe na madarasa yenye yanaanza mwaka kesho mwezi wa 7. Asante, Mungu akubariki. Asante sana, nimeona ni share ushuhuda wangu. Mungu awabariki. Amen.